Ya kaunti ya Taita Taveta imetia sahihi ya makubaliano na shirika la bidhaa vya kiasili ili kuruhusu kaunti hiyo kununua bidhaa hivyo vya kiasili kwa ajili ya utafiti wa kisayansi utakaoafiki uvumbuzi wa boosters za kinga ya mwili. Akizungumza katika hafla ya makubaliano hayo iliyofanyika katika taasisi ya kiufundi ya Pwani, mratibu mkuu wa mazao ya viwanda nchini Daktari Evans Taracha alisema kwamba makubaliano hayo yameidhinishwa kisheria. Tupate taarifa hiyo. Utafiti huo wa kisayansi utakaoafiki uvumbuzi wa boosters za kinga za mwili utapiga jeki juhudi za kupambana na korona. Evans Taracha ni mratibu katika Wizara ya Viwanda.
Kukaa chini na kuongea na wenye dawa ya tiba ya kiasili tuinunue na tuende tuikakue kule Nairobi. Tunaikakua kuchambua, kujua kama hii dawa iko na uwezo wa kuboresha hali ya kinga mwilini dhidi ya hili janga la COVID-19. Na hiyo ni njia moja ambayo serikali imetambua kwamba inaweza ikachangia kwa juhudi mbalimbali za kukabiliana na hili janga la COVID-19. Na ukakuzi wa hii dawa utalenga masuala matatu. Swala la kwanza ni kukakua tujue kiasi cha hii dawa ambayo inaweza ikatumika kwa hiyo harakati ya kujenga kinga ya mwili, immune booster. Na hiyo kwa Kiingereza inaitwa dosage, kiasi, kwa sababu hii ina maana. Swala la pili ambalo tutakakua kupitia kisayansi ni kukakua tujue kwamba hii dawa ikitumika haiwezi kadhuru mwenye anaitumia.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa vijana, jinsia na utamaduni wa kaunti hiyo ya Taita Taveta alisema kwamba mradi huo utapiga jeki sekta ya afya mbali na kubuni ajira.
Kwa miaka mingi kulikuwa na ndoto ya kuwa kwamba madawa za kiasili ziweze kufanyia utafiti, washikane na wanasayansia, scientists, ambao imemika sasa hapa Kenya na hapa Taita Taveta, kwa sababu results zikitoka kuwa dawa fulani ambayo imetoka humu Taita Taveta inaweza kupeana tiba ama immune booster, itakuwa kwa ni game changer kwa madaktari wetu wa madawa za kiasili hapa Taita Taveta. So it is a very good initiative. Tunashukuru sana hizi siku mbili na ninahakikishia kwamba madaktari wote wako hapa ambao ni young champions na wazee wetu ambao wako na huo ujuzi wataweza kunegotiate. Si ati madawa zitakuwa zinaenda tu kiholela, lakini zitakuwa na price tag na pia zitakuwa na coded ambapo haiwezi kupotea kabisa. There will be that patent rights for those medicine for our people and it will, ukiangalia kwa sana ita create uchumi sana katika kaunti yetu. Kwa mfano tukifaulu kwamba dawa zetu zimechukuliwa na zimefanya utafiti na zikafaulu, itabadilisha uchumi wetu hapa Taita Taveta.
Mwenyekiti wa shirika la kijamii la migodi Reverend Jackson Shako alisema kwamba mikakati tayari imewekwa ya kudhibiti utafiti huo kuathiri juhudi za kuhifadhi mazingira.
Katika mradi huu sana sisi tunahusika kwa sababu members wetu ndio wako na hizi dawa asili, na kwa sababu hizi zinatokana katika misitu yetu ya Taita Taveta ambayo sana CBO yetu imefikiria juu ya kuweza kuyatunza. Wanapotumia dawa tunawafundisha jinsi ya kuweza kutumia mti vizuri usikauke. Na lingine ambalo CBO yetu, kwa sababu hawa wazee wameenda kwa umri sana, nao wenyewe wanatuuliza kila wakati, hii knowledge wako nayo, huu utaalamu wa kutafuta wa tiba hizi za kiasili walizo nazo wataachia nani?
Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.